Mheshimiwa Naibu Waziri, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo iliundwa kisheria ya sheria namba 4 ya mwaka 2020 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha iliyokuwa TPRI pamoja na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo ili kuwa na mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia na kudhibiti afya ya mimea, mazao na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu hapa Tanzania. Na majukumu yetu, moja ni kuwezesha masoko ya mimea na mazao hapa nchini na kimataifa, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa usafi wa mimea na mazao mashambani, ghalani na mipakani, yani kwenye entry points, lakini pia kudhibiti uagizaji, usafirishaji, utengenezaji, usambazaji na matumizi ya viuatilifu ili kuleta tija katika kilimo, lakini pia kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa kusimamia, kwa kuwa na usimamizi endelevu wa matumizi ya viuatilifu. Lakini pia tunatoa huduma ya utambuzi na uhifadhi wa bioanuwai za mimea na vinasaba hapa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, viuatilifu ni sumu zilizotengenezwa kwa lengo la kudhibiti visumbufu katika mimea, kwa maana ya mimea, wanyama na afya ya jamii, kwa maana ya wadudu, magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Na viuatilifu hivi kwa kawaida vimegawanyika katika makundi mawili: viuatilifu vya kikemikali na viuatilifu hai. Matumizi ya viuatilifu yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ukweli usiopingika kuwa viuatilifu hai ni muhimu katika taifa lolote ili lile, kwa sababu hupunguza madhara ya kiafya na kimazingira. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, mamlaka imeanzisha kituo maalum kinachoitwa National Biocontrol Center kilichoko pale Kibaha kupitia sheria namba 4 hiyo hiyo ili kuweza kuongeza tija katika utafiti na usajili wa viuatilifu hai. Mheshimiwa Naibu Waziri, mamlaka kwa sasa kwa mwaka 2022/23 imeweza kusajili jumla ya viuatilifu vipya 602 baada ya kuonekana efficacy inayokubalika kwa visumbufu lengwa kupitia majaribio mbalimbali, na hadi sasa mamlaka imesajili jumla ya viuatilifu hai 35 kikiwemo kiuatilifu hiki cha Vuruga ambacho kinazalishwa na kampuni ya Plant Biodefenders. Matumizi ya viuatilifu hai aina ya Vuruga italeta tija zifuatazo. Moja ni kuongeza soko la mazao ya kilimo kwa kutumia kiuatilifu kisicho na kikemikali, lakini pia kinaenda kupunguza madhara ya kiafya na mazingira kwa watumiaji, lakini pia kinaenda kuongeza udhibiti wa visumbufu ambavyo visivyodhibitika kupitia viuatilifu vingine vya kawaida, yani synthetic pesticide. Lakini pia kitapunguza masalia ya viuatilifu kwenye mazao, pesticide residue, lakini na kupunguza pia gharama za kuagiza viuatilifu kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Waziri, usajili wa viuatilifu ni hatua na vinafanywa kwa kufuata sheria namba 4 ya mwaka 2020 na kanuni zake za 2023, ambapo muombaji anapaswa kufanya mambo yafuatayo. Moja ni kuleta maombi rasmi kwenye mamlaka, lakini pili, mamlaka itayapitia hayo maombi na kumwelekeza muombaji kuleta taarifa za kitaaluma na za kisiri kwa kiuatilifu husika. Tatu, pia muombaji atalazimika kuleta sampuli kwa ajili ya kufanyia majaribio na kuchunguza majaribio ya kimaabara na kufanya uchunguzi, majaribio ya shambani na kufanya uchunguzi wa kimaabara. Baada ya taarifa za majaribio na za kimaabara kukidhi ubora, basi matokeo haya yanatumika kumshauri mkurugenzi mkuu kutoa usajili wa kiuatilifu husika, ambacho kwa sheria sasa hivi mkurugenzi mkuu ndio msajili. Mheshimiwa Naibu Waziri, mamlaka itaendelea kushirikiana na wawekezaji wa ndani Wanaojishughulisha na uzalishaji wa viuatilifu kama hiki cha vuruga. Hii ni sambamba na jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kusaidia wawekezaji wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwapongeza sana Biodefenders kwa kuja na initiative hiyo. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya wafanyakazi wote kuwapongeza kampuni ya Biodefenders Limited kwa kufungua kiwanda cha uzalishaji wa viuatilifu hai ambacho kitachangia kudhibiti visumbufu vya mimea na kuongeza uzalishaji kwa wakulima nchini Tanzania. Lakini pia aidha nipende kuchukua fursa hii kwa niaba ya wafanyakazi wa mamlaka ya TPHPA na bodi ya wakurugenzi wa mamlaka kumshukuru Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, na wewe Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri wa Kilimo, pamoja na Katibu Mkuu na Naibu wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo kwa jitihada zenu mnazofanya za kusimamia sekta ya kilimo na kuleta mageuzi makubwa na hivyo kukuza mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kilimo ni sekta muhimu kwa nchi yetu, na zaidi ya 65% ya Watanzania wanaishi kwa kutegemea kilimo, na kilimo kinachangia pato la taifa kwa 26.5% na utoshelevu wa chakula kwa 100%. Serikali inatambua mchango wa wawekezaji wa ndani kama Plant Biodefenders katika kukuza sekta ya kilimo na uchumi kwa wananchi. Hivyo tutaendelea kuunga mkono jitihada hizi kwa kuweka mazingira wezeshi katika uzalishaji, masoko na miundombinu. Ndugu wageni waalikwa, Wizara inatekeleza ajenda ya 1030 ambayo inalenga kukuza ukuaji wa sekta ya kilimo kutoka 2% hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2030 ili kuongeza mchango wa sekta hii katika ukuaji wa uchumi na pato la taifa. Kwa sasa Wizara ya Kilimo inaendelea na mikakati ya kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo na kutekeleza vipaumbele vitano ambavyo ni kuongeza tija, kukuza ajira, kuimarisha hali ya chakula nchini, kuwezesha masoko ya mazao na kuimarisha ushirika. Hivyo ndio vipaumbele vitano ambavyo sisi Wizara ya Kilimo tunavyo katika kipindi hiki. Jitihada hizi zitafanikiwa tu endapo tutakuwa na udhibiti endelevu wa magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao kwa njia mbalimbali, ikiwemo matumizi ya viuatilifu hai. Ili kutimiza azma hii ya serikali, juhudi kubwa zinahitajika kwa ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Ndugu wageni waalikwa, ninatambua kuwa kampuni ya Plant Biodefender ilianzishwa mwaka 2019, miaka minne sasa, na Dr. Neva Mwambela ambaye ndiyo mtendaji mkuu, na ilisajili kiuatilifu hai cha Vuruga Biocides. Kiuatilifu cha Vuruga Biocides kina ufanisi mkubwa na kina faida nyingi sana katika mimea na mazingira, na muhimu zaidi kwa walaji. Ndugu wageni waalikwa, nimepitia mazingira ya kiwandani na kujionea hali halisi, na nimeelezwa uwezo wa kiwanda kuzalisha lita 1000 za kiuatilifu kwa siku zenye uwezo wa kunyunyiza hekta 8,000 za mashamba. Kwa hali hii nakiri kuwa kiwanda hiki ni cha kipekee, sio tu Tanzania peke yake bali hata Afrika Mashariki, na cha kujivunia. Na pia ni hatua kubwa sana inayopaswa kuungwa mkono na kila Mtanzania. Kwa hiyo, pamoja na kwamba natambua mafanikio ya kampuni hii na serikali inatambua gharama za kufanya majaribio na usajili wa viuatilifu hai, na ni changamoto kubwa kwa kampuni changa kama hii.
Narudia tena kusema Mheshimiwa Rais mwaka jana katika Nane Nane alituelekeza Wizara ya Kilimo kwamba viuatilifu hivi vinavyozalishwa na Plant Biodefenders kuhakikisha kwamba tunaviingiza katika mipango yetu, tunavisajili na vyenyewe viweze kunufaika katika mpango wetu wa kutoa ruzuku na viuatilifu hivi viwepo. Lakini waziri wangu Comrade Hussein Bashe jana katika kikao cha uwekezaji kule Dar es Salaam alirudia tena maelekezo haya kwamba serikali sasa tutashiriki kununua viuatilifu vinavyozalishwa na kampuni ya Plant Biodefenders kupitia mradi wetu wa ruzuku za pembejeo. Kwa hiyo ninarudia tena na nitoe rai sasa, Wizara ya Kilimo kupitia bodi na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunaunga mkono uzalishaji unaofanyika hapa kwa kununua na kuzisambaza kwa watumiaji. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwangu, ni maelekezo ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo pamoja na kazi hii mnayofanya, tunataka sasa, huu uliofanyika hapa ni mfano mzuri. Tunataka sasa wazalishaji wengi, watafiti wengi. Alichokifanya hapa Dr. Neva Mwambela kwamba yeye amesomea, ametafiti, amebuni, ameenda kwenye utekelezaji. Na wote wenye ngazi hizo za PhD, degree za uzamivu, tafiti zenu mnazozifanya ziwekeni katika matendo, into action, ili serikali tuwaunge mkono. Kwa hichi kilichofanyika na Dr. Neva tunataka kifanyike kwa watu wengi kwenye sekta ya kilimo na kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo haya yaliyofanyika hapa sisi kama serikali tunaunga mkono, na tunataka kukiona hiki miaka 10 mbele kiwe kiwanda kikubwa Afrika. Tuanze kusambaza hivi viuatilifu vinavyozalishwa hapa viende nchi zote za Afrika na ikiwezekana duniani. Hili linawezekana. Serikali inaunga mkono, na nyinyi ninaamini kwa uwezo mlionao mtaendelea kuzalisha na kutoa mfano. Na sisi kama serikali tutahakikisha mnachokizalisha kinawafikia wakulima, mnapata soko, mnauza, ili biashara hii iendelee kufanyika kwa faida ya Watanzania wote. Ndugu wageni waalikwa, wakati namalizia hotuba yangu, nitoe rai tu kuwa wadau wa kilimo hai, wakulima wote na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kutumia kiuatilifu cha Vuruga Biocides katika uzalishaji wa mazao ili kuongeza tija. Na mimi niwashukuru sana wote kwa kunisikiliza, na niseme tu kwamba tumeshazindua kiwanda chetu na sasa tuko tayari kwa ratiba inayofuata, na baada ya kumaliza hapa basi sisi tutaendelea na safari. Lakini niwapongeze na nyinyi mliokuja, kwa kweli mmeonyesha uvumilivu mkubwa na nidhamu, kwa sababu nimeona hapa tangu mwanzo hakuna mtu ametoka wala kusimama. Mmekaa hapa kwa sababu mmeona muunge mkono jitihada nzuri zinazofanywa na wazalishaji wa ndani. Tutakuunga mkono kwa sababu ni mzalishaji wa ndani na ni mzalendo. Huu ndio uzalendo wenyewe tunaohitaji kama taifa. Hongera sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.